Tukiwa ndani ya wazo hilo la imani, watunzi hawa walioshiriki katika mkanda huu wa Tuongezee Imani wameleta nyimbo nzuri zinazoelezea imani. Kwa mfano, wimbo unaozungumzia kwamba tuidhihirishe imani yetu ni wimbo kwa kweli umetungwa kwa tafakari kubwa ya mtu mwenye imani, kwamba anaiona imani yetu katika vipengele hivi, kwamba kuna imani hiyo tunayoikiri. Huo ndo mwanzo wa imani yetu. Tunakiri imani gani? Anaeleza kwamba imani tunayoikiri katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ndio nguzo kuu ya imani yetu. Imani juu ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, hiyo ndio imani tunayoikiri. Kwa hiyo, hiyo ni sehemu ya kwanza ya imani yetu. Alafu mtunzi wa wimbo huu anaendelea kuichambua imani. Anasema imani tunayoiadhimisha. Hapo amelenga kabisa maisha ya kanisa ndani ya liturujia. Tunasema kwamba liturujia ni kilele na chanzo cha shughuli zote za kanisa. Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano katika hati juu ya mambo ya liturujia, ukisoma hati hiyo namba 10, unazungumzia liturujia kama kilele na chanzo cha shughuli zote za kanisa. Kumbe tukitaka kufanya shughuli zetu za kanisa, mipango yetu ya kanisa, maisha yetu ya kiroho, tuanze na liturujia. Huyu mtunzi anaweka wazo hilo kwamba imani tunayoiadhimisha. Tunapoiadhimisha inakolea, inakaa ndani ya mioyo yetu, inatupa nguvu, tunapata chakula cha kiroho tunaposhiriki maadhimisho matakatifu. Ndipo tunaenda sasa hatua nyingine ya tatu, imani tunayoishi. Tunaenda kudhihirisha kwa matendo yetu. Kwa hivi wimbo huu umetungwa katika tafakari kubwa ya kiimani, kwamba na sisi tujitahidi katika maisha yetu kuiona imani katika vipengele hivyo. Cha kwanza, narudia tena kwamba tunakiri imani gani? Tunasadiki kweli katika Mungu mmoja, nafsi tatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunakiri kwamba Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, ambalo kwalo tunaliona kama chombo cha wokovu, nasi tunabaki ndani ya kanisa hilo ili kuendelea kufaidi zawadi nyingi ambazo Yesu Kristo anatupatia kupitia kanisa hili. Na imani yetu tuidhihirishe kwa matendo.
Waamini tunaalikwa kuidhihirisha imani yetu kwa matendo, Wa Baba Mtakatifu ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi. Imani tunayoikiri ndiyo kusadiki kwa Kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kuungama ubatizo moja, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Waamini tunaalikwa kuidhihirisha imani yetu kwa matendo. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi.
Imani tunayoiadhimisha ndiyo sakramenti za Kanisa zilizo chemchemi za neema tupatazo kwa Mungu. Sisi tunaomwamini Kristo na kumfuata.
Waamini tunaalikwa kuidhihirisha imani yetu kwa matendo. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi.
Imani tunayoishi ndiyo kuziweka maishani mwetu amri zote za Mungu bila kuyumbishwa na hisia za uhuru wa kidunia na kubaki katika mtazamo wa kimungu kwa mafundisho ya Kanisa.
Waamini tunaalikwa kuidhihirisha imani yetu kwa matendo. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani tunayoikiri, imani tunayoiadhimisha, imani tunayoiishi. Ni mwaliko wa Baba Mtakatifu, ni mwaliko wa Kanisa kuipa uhai imani